Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Leo hii Jumanne tunaambiwa kwamba takribani watu 40 wameuawa katika kambi ya Al-Mawasi katika upande wa Gaza. Takribani watu 40 wameuawa na wengine 60 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Israeli katika kambi ya wakimbizi ndani Al-Mawasi katika ukanda wa Gaza. Shirika la habari la Kipalestina la WAFA limeripoti kuwa Israeli ilishambulia vikali mapema siku ya leo Jumanne katika eneo ambao wanaishi wakimbizi wa ndani. Lilikuwa ni shambulio kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kambi hiyo yenye msongamano mkubwa wa watu ambao wanaishi katika mahema huko Gaza, eneo ambalo Israeli liliteua kuwa ni la kibinadamu kwa mamia ya elfu ya watu ambao wanatafuta maeneo salama ili kuepuka vita vyao. Shambulizi la leo limeacha mashimo yenye urefu hadi mita 10 huku watu 40 wakiuawa na wengine zaidi ya 60 wakijeruhiwa. Kikosi cha ulinzi pamoja na raia wa Gaza kimesema kuwa maafisa wake wa kwanza kuwasili katika eneo hilo walipata miili 40 na walikuwa bado wanaendelea kuwatafuta watu wengine ambao walikuwa wamenaswa katika vifusi. Wanasema kwamba mida ya saa 7:30 usiku tulikuwa tumelala wakati yalipoanza mashambulizi makali ya Israeli. Binti yangu ameuawa kama shahidi, mke wangu pamoja na binti yangu mwingine wamejeruhiwa na mahali hapa pameharibiwa kabisa. Kuna mabaki pamoja na mahema tu. Tulikuwa katika maeneo ambayo yaliteuliwa kuwa ni ya kibinadamu ambayo yalipaswa kuwa salama katika maeneo haya. Jeshi la Israeli limesema kwamba lilikuwa linawalenga wanamgambo wa Hamas ambao walikuwa wakiendesha shughuli zao katika eneo hilo na kwamba walitumia silaha katika sehemu sahihi na ni njia nyinginezo ili kuepusha vifo vya raia. Lakini kundi la Hamas limetoa taarifa ya kukanusha uwepo wa wapiganaji katika eneo hilo. Hata hivyo, Israeli pamoja na Hamas hawakutoa ushahidi wowote wa kuthibitisha madai hayo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa ndani la Kipalestina la UNRWA limesema kuwa jeshi la Israeli lilizuia hapo siku ya jana msafara wake kwa zaidi ya saa 8 licha ya mpango huo kuharibiwa na jeshi la nchi hiyo. Mkuu wa shirika hilo la Philippe Lanz amesema kwamba wafanyakazi ambao walizuiliwa walikuwa wakijaribu kushiriki katika kampeni ya chanjo ya polio huko Gaza. Kampeni hiyo imezinduliwa baada ya madaktari kugundua maambukizi ya kwanza kabisa katika kipindi cha miaka 25. Kampeni hiyo inalenga kutoa chanjo ya polio kwa watoto karibia 640,000 katika upande huo wa Gaza, wakati ambapo vita hivyo vilianza toka Agosti 7 mwaka jana na vimeharibu pakubwa kabisa mfumo wa huduma za afya. Madaktari pamoja na wataalamu katika masuala ya afya wamesema ugonjwa huo unaweza kuwa na hukumu ya kifo huko Gaza, kwani vita ambavyo vimechochea maradhi pamoja na magonjwa hawapati matibabu ambayo yanastahili. Na kule EU tunaambiwa kwamba Marekani imesema kwamba tutajibu ikiwa Irani itapeleka makombora nchini Urusi. Umoja wa Ulaya umesema kwamba umepokea taarifa za kuaminika kabisa za kiintelijensia kutoka katika washirika wake ambao zinaonyesha kwamba Irani imeipatia Urusi makombora ya masafa marefu. Hayo yameelezwa na msemaji wa Umoja wa Ulaya Peter Stano. Anasema kwamba tunazo habari juu ya taarifa za kuaminika kabisa zilizotolewa na washirika wetu za kupeleka makombora ya masafa marefu ya Irani nchini Urusi. Ameongeza kusema kwamba viongozi katika mji wa Brussels wanazifuatilia kwa karibu kabisa taarifa hizo, na iwapo itathibitika, umoja huo utachukua hatua kali na za pamoja ya kuiadhibu Iran. Washington nayo imetoa matamshi sawa na hayo, ikisema kwamba imejiandaa kuchukua hatua ambazo zitaiathiri Irani. Vyombo kadhaa vya habari vya Marekani vimeripoti wiki iliyopita kwamba Washington inaamini kwamba Irani imepelekea Urusi silaha za kutumia katika vita vyake pamoja na Ukraini. Maafisa katika Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wamesema ikiwa taarifa hizo ni sahihi, itakuwa ni kutanuka pakubwa kabisa katika msaada wa Teherani kuelekea Urusi katika uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraini.
Irani imekanusha taarifa hizo, lakini Urusi bado haijatoa matamshi ya wazi kabisa kupinga madai hayo. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Irani amesema kwamba katika mkutano wa kila wiki na waandishi wa habari amesema kwamba tunakanusha vikali madai ya kuihusisha Irani na kupeleka silaha katika upande mmoja wa vita. Kwa upande wake, Urusi haijatoa tamko lolote la kukanusha madai hayo siku ya jana Jumatatu, hata pale msemaji wa ikulu wa nchi hiyo alipoulizwa moja kwa moja juu ya ripoti za jarida la Wall Street kwamba Irani imeipatia Moscow makombora hayo. Tumeiona hiyo ripoti, sio kila wakati aina ya taarifa kama hizi huwa ni za kweli, amesema msemaji wa ikulu ya Urusi. Irani ni mshirika wetu muhimu, tunaimarisha uhusiano wetu wa kibiashara pamoja na kiuchumi, tunatanua ushirikiano wetu pamoja na mashauriano katika maeneo yote ambayo yanawezekana, ikiwemo yale ambayo ni nyeti kabisa. Wanasema wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imesema kwamba imemuita mwanadiplomasia mwandamizi wa Irani kumwonya kuhusu taarifa kubwa zisizorekebishika katika mahusiano baina ya nchi hizo mbili iwapo ripoti kwamba Teherani imeipatia Urusi makombora ya masafa marefu zitakuwa ni za kweli. Wizara imeandika kupitia mtandao wake wa Telegram kwamba imemwita mkuu wa kituo cha uwakilishi katika ubalozi wa Irani na kumtahadharisha kwa matamshi makali juu ya athari katika mahusiano ya mataifa hayo iwapo habari hizo zitathibitika. Wanasema kwamba ni miezi kadhaa sasa mataifa magharibi yamekuwa yakionya Irani dhidi ya kupeleka makombora nchini Urusi, na Umoja wa Ulaya tayari umekwisha iadhibu nchi hiyo kwa viwango kutokana na uamuzi wake wa kuipatia Moscow ndege zisizo na rubani kuzitumia katika vita na Ukraini. Upelekaji wowote wa makombora ya masafa ya Irani nchini Urusi utaidhirisha kutanuka kwa uungwaji mkono wa Irani katika vita vya Urusi nchini Ukraini, amesema msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Vedant Patel alipozungumza na waandishi wa habari. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Blinken yupo ziarani nchini Uingereza kujadili mizozo ya Ukraini pamoja na Gaza. Waziri wa kigeni wa Marekani Antony Blinken amewasili nchini Uingereza kwa ziara ambayo itajumuisha mazungumzo mapana kabisa pamoja na serikali hiyo ambayo yanatarajiwa kugusia vita vya Ukraini pamoja na mzozo wa Mashariki ya Kati. Akiwa mjini London, anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa nchi hiyo Starmer na waziri mwenzake wa mambo ya nchi za nje Matthew Miles. Wizara yake inafanyika siku kadhaa tu kabla ya Starmer kuitembelea Marekani kwa mazungumzo na Rais Joe Biden mjini Washington DC. Kiongozi huyo atasafiri siku ya Ijumaa kwenda Marekani kufanya mkutano pamoja na Rais Biden, ambapo mkutano huo utakuwa ni wa pili tangu chama chake cha Labour kiliposhinda uchaguzi mwezi Julai. Marekani pamoja na Uingereza zinashirikiana katika masuala yote makubwa ya kimataifa. Pamoja na Starmer ameweka wazi azma yake ya kuendelea kuimarisha nafasi ya Uingereza ya kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Serikali yake pia imechukua msimamo madhubuti dhidi ya Israeli ikishinikiza kufanya linalowezekana kupunguza madhara ya wakazi katika ukanda wa Gaza. Serikali ya Starmer pia imezuia baadhi ya mauzo ya silaha kwa Israeli ikisema ina wasiwasi zinaweza kutumika kukiuka sheria za kimataifa.